Mtazamaji wa Rama White TV, nipo hapa nimevamia kwenye ofisi ya mzee wa Kilinge kwa leo tena mapema sana nimewahi hapa ili nipate mpya nyepesi nyepesi zile ambazo zinaweza zikakupa wewe mtazamaji wa Rama White TV kuwa na shauku ya kufuatilia TV yako kwa ubora na uchambuzi pamoja na vimbwembwe vya mzee wa Kilinge. Nipo naye hapa. Habari yako mzee wa Kilinge?
Haya bwana, safi, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Natumaini ulinipa kabisa tathmini yako ya juzi na jana kwamba yani pointi tatu ni muhimu na lazima utangazie ubingwa pale, na goli uliniahidi kwamba ni 2 plus. Sasa nimeona zilipatikana 2 plus kweli, lakini tena mliachia. Ilikuwaje kwanza? Hapo niliona ilikuwa mechi tough au mlidharau?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana kwa mara nyingine tena Rama White TV, kwa kukutana kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Naona nimesharudi katika pilika pilika, sababu mimi nikirudi katika pilika pilika zangu, katika kazi zangu, lazima nifike nyumbani na alafu nije ofisi tena ya tawi, au nitoke moja kwa moja direct moja kwa moja nifike kwanza ofisi ya tawi zema niripoti, kwa sababu mimi hapa ni kiongozi wa tawi. Sasa nashukuru, nasema kwanza nilikuahidi kitu kimoja kwamba Mtibwa ametaka hajataka, sisi lazima tumfunge tu. Amependa hajapenda, lazima Mtibwa tumfunge. Nashukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi na yuko pamoja na mimi Mzee wa Kilinge. Ahadi zangu zijaenda mnama katika msimu huu. Nashukuru mpaka tumeenda kupata ubingwa wa mara 30 tena. Kwa maana mimi sikuangalia kwamba Mtibwa ni nani, sikuangalia kwamba Mtibwa yeye anataka kushuka daraja, anataka kufanyeje. Nilichoangalia mimi aliyokuwepo mbele yangu. Nadhani katika TV yako hii, katika channel yako hii, na wewe ukiwa shuhuda, niliwahi kusema kwamba ni mara ya mwisho sisi kufungwa tena. Tulipofungwa na Azam, nikasema ni mara ya mwisho, hatupotezi tena mechi zote, hata kama tutatangaza ubingwa tena mapema, lakini mechi zilizobaki kuna tena fainali zingine tena. Kwa maana yake nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ubingwa kwa mara 30.
Sasa mzee wa Kilinge umesema ni mara ya mwisho kufungwa. Jana dakika 32 tu yule yule ambaye alikuwa kule EF, sijui ndo alikuwa EF kule, kamaliza shughuli tena mpaka kasubiria kipindi cha pili. Ilikuwaje?
Mimi nasema kitu kimoja, unajua hawezi kuona ugomvi, ni bado yeye anatimiza majukumu yake ya kuendeleza kuscore.
Au ana ugomvi na Diarra yule?
Unaona, anapopata nafasi anatimiza kama mchezaji na anaipambania klabu yake aliyokuwepo. Kule EF alikuwepo kwenye klabu yake, anaipambania klabu yake. Sababu EF kipindi kile ilikuwa sio sehemu sahihi na sehemu nzuri. Unaona bana. Na amekuja huku Mtibwa na akapata nafasi, amescore, amepiga header, free header, kwa sababu kapiga free header mzuri tu. Sawa, na Diarra kidogo alifanya mistake. Sawa, alikuwepo kwa mbele. Na alafu Joyce Lomalisa huku naye alifanya mistake vile vile, kwa sababu yule mpigaji cross kwanza alikuwa peke yake. Kwa sababu iko hivi, yani unapomruhusu mtu anayepiga cross, yani kutoa ile pasi ya mwisho akainua kichwa chake mpigaji cross, akiwa pasi nzuri wa kupiga cross, akainua kichwa chake na akaangalia, yani cross yake inakuwa kama pasi tu, mtu kampa pasi ya mwisho. Kwa sababu yule aliangalia na akajua yuko peke yake, akainua kichwa na akaangalia kule, maana yake akaona nani nimpelekea, akavusha ukuta wote ule, ikamdondokea Chazi Arambia kule. Sawa, maana yake kascore goli vizuri tu, kascore goli nzuri, kapiga free header peke yake. Ule ni mistake, ni uzembe ambao uliofanya na fullback huku, unaona bana Lomalisa kusema ukweli. Na vile vile yule marking naye ikawa ndogo, kwa sababu naye Jobu naye kidogo kimo, mpira umempitia kwa mbali, umemdondokea yule, kapata free header, kafunga, kascore. Na mistake kidogo, yani kama Diarra alilay ule mpira, kwa sababu kama goli lile aliacha huko katika engo yake ya kulia, aliacha na kile kichwa kikuwa header kubwa, yani kwamba mpira wa kasi mno, hapana. Yani yule kama aliruka hivi akaugusa hivi, na maana kwa kuwa kule Diarra alitoka akapata nafasi, kwa maana katimiza majukumu yake, ilikuwa mchezaji kama mchezaji.